Kuna mtu ambaye nilipa deni na simiti. Simiti. Aliambia mimi sina pesa but niko na simiti. Kaa unataka chukua uze urudishe pesa yako. Sasa mimi napeleka wapi simiti? Nikapiga simu moja mbili, hiyo simiti ilienda haraka sana. Kitu ikaniambia fungua hardware. Nikafungua hardware around place watu wanajenga. After marafiki na hao watu wanajenga wameniambia, imagine tunatafuta hardware karibu hapa hakuna, we have to go all the way to town. In fact, okay, watu ukifungua hardware itatusaidia sana, all the construction. Nilifungua hardware, watu bado wanaenda tu town kununua simiti bwana. Hey, na nikapunguza mpaka bei. Simiti iko na profit ndogo sana, 30 bob, sijui 20 bob, na mtu anauza town profit yake ni 50 bob. Nimewapunguzia mpaka nikule 20 bob, na bado wanunui simiti kwangu. Nategemea tu watu wa simiti moja mbili, haiwezi lipa rent, haiwezi lipa mfanyikazi, haiwezi lipa loaders. Ah, nika give up, nikafunga hiyo biashara. Kuna time tena nikafungua biashara ya supermarket. Nipata mahali imejaa hivi, imejaa hivi, wanataka supermarket. Nikafungua mini mart ingine hapo. Hey, mkate inaoza, yogurt inaoza. Sijui, ay, hiyo pia nikafanya nini? Nikafunga. When I started business, baba yangu alinipeaga matatu yake yenye imekufa, akaniambia gari iko na shida ya engine na gearbox. Ukiona venye unaweza isort uitumie. But gari imechapa, by the time nimenunua engine na gearbox, tena nataka sijui miguu, sijui tena insurance, sijui tena nipake rangi. Hiyo engine nimeweka na ikaanza kusumbua. Engine nimeweka mpya lakini bado inasumbua, inakula oil. Ukaambiwa ati oh, ni kama ulikoniwa, you need to buy another one. Hiyo biashara ya matatu pia akasema acha ikae. Hata chana na hiyo. Kuna time rafiki yangu ameniambia kuna tenda hapa. Hata acha nitaje huyo mtu, siwezi msahau juu alinirusha. Anaitwa Julius Mware, sijui Mwale ama Mware. Unaambiwa deliver diesel. Deliver diesel ya hizi matipa tipa. Naenda na kopa na deliver. Unaweka madaram kwa pickup na deliver. Invoice LPO. Payment unaambiwa 30 days credit limit. 2 months, 3 months, 1 year, 2 years. Hata sijui sasa ni ngapi. Hiyo pesa yote mpaka yenye nimekopa nimewachwa na madeni. Hiyo pia ya tena nikafanyiwa nini? Ah! So I have businesses that are actually thriving. I have other businesses. I was giving you a list which is more than that actually, that I have tried, I have failed. I have tried, I have failed. Yani mpaka inaweza kutoa roho. Proverbs chapter 24 verse 16. It says the righteous, the people of God, will rise. Will rise 7 times and they will fall. You start this as a Christian. Mpaka unashangaa Mungu ako wapi? Mungu ako wapi saa zile ninarushwa? Mungu ako wapi saa zile mtu anilipi, ananikona niko na watoto na school fees na nyumba? Where is God? Proverbs says the people of God, you will rise, you will fall. But the strength comes in rising again. Unatandikwa chini, unainuka. Unatandikwa chini tena, unainuka. Oh, Ciggie, ha? Nitolee siri, nitolee siri. What can I do to be like you? Naweza ishi maisha kaa yako? Unaona nikawa unaishi vizuri sana. You fall and you rise. Ah bana, nitolee siri ama nipatie namba ya mganga wako. Hiyo ndio kitu nimeona sana compensation. Ati huyu mganga wa Ciggie si con man. Mganga original ako wapi? I want to remind you everybody who's trying and failing. Unajua unaweza jaribu ya kwanza ikatae, ya pili ikatae, ya tatu ikatae, ya nne. Unaambiwa insanity is when you do the same thing over and over again and expect a different result. Don't do the same thing. Ya kwanza ilikataa, ya pili ilikataa, but do other things that are different because unaona Mungu ako wapi? But huu Mungu ndio anakupimia, anakuambia utaamka, utafika. Watu wangapi wame raise hapa? It's not only the poor or the middle class wenye wana rise hapa nje. An entire company kama Nakumatt inaweza anguka. Billions of revenue can fall. You fall, you start. Utamwona town hapo anaanza kuambia watu, unajua nilikuwa shareholder Nakumatt, msinionange hapa ati nimevaa sandals hivi, msinionange, unajua. You fall, you rise again. That is the biggest problem people have. Hiyo Proverbs chapter 24 verse 16 inamalizia by kusema, but the wicked will stumble and fall permanently when calamity hits them. Ukiona sasa wewe unaanguka sana, wewe uko na shida na Mungu, kwa sababu wanasema the wicked only ndio where they will stumble when calamity hits permanently.
But wewe mwenye unajaribu na uko na Mungu, when you start. Mumesikia story yangu kwanza? Mumesikia story yangu? In social media we only post our glories. Tuna post vitu zenye zina intimidate watu. Nobody posts their failures. I'm here sharing with you my failures, which is actually more than that. It is still Sunday. I am still a child of God and so are you. You fall, what do you do?